Huyo mama alikuwa ametoka UK on day 27, right? Kutoka UK on day 27 akaniambia nataka kuja kwa salon yangu nimtengenezee nini? Nimtengeneze nywele. Akakuja na nikamtengeneza nywele from the morning up to nilitengeneza nywele from morning up to jioni. Ndio hii hapa.
Tap the screen, guys. Let us not get overwhelmed.
Ndio hii hapa. Alikuja nikamtengenezea salon, nikamtengeneza nywele, artificial locks, full facial, pedicure, manicure, alafu akakataa kulipa.
Ah, put this thing back. Put this thing back. Mhm.
Right?
Mhm.
Akakataa kulipa. Huyu huyu mama alikataa kulipa after kumfanyia services zote.
Kwa nini?
Can I start from the first?
Nakusikia, endelea bro.
Okay. Alikuwa majuu akaniambia nikuje nimtengeneze nywele.
Mhm.
So kufika na akanipea kazi eti nimtafutie kazi ya BNB, right?
Mhm.
Na nikamtengeneza na nikamtafutia BNB na nikamtumia video za kila kitu yenye alikuwa anataka. So kumtumia picha za BNB, alichukua BNB ya 2500. Comment section, wacheni kuniambia ati nichuke ama anachanga. Mimi sitaki mchango hata kidogo. Nataka tu huyu mama,
Tulizeni tusikize, tulizeni tusikize nyinyi na nyinyi bana. Si mtulie.
nataka tu huyu mama, nataka tu huyu mama, huyu mama alipe pesa za salon manze.
Endelea wewe na wewe pia sasa usiangalie comment section chapa hapa juu. Aha.
Alikuja kwa salon from the morning nikamtengeneza.
Anaitwa nani?
Anaitwa sahii anajiita Ajusa, amechange jina. Mali safi alikuwa amelipana niharibiwe jina, but hiyo time alikuwa anajiita Joy Blessed. Saizi anajiita Ajusa, amechange jina na ameweka account private.
So mbona alikataa kukulipa? What was the issue? Atoke UK akuje Kenya kutengenezwa nywele, ana pesa ya nywele.
Venye alikuja okay, sasa nitaanza. Can I allow me to need long story, but wacha ni make it short, eh. Alifika Kenya akaniambia nimpeleke nimtafutie nyumba ya kulala na nikamtafutia, akafika.
Mhm.
Kufika alichukuliwa na ex boyfriend wake na wakaenda klabu inaitwa Yuleka iko Nairobi. So kwenda Eureka Club from saa 8 mpaka asubuhi. Huyu mama akakuja na akanimiti saa 3 ya usiku, saa 3 ya mchana ya asubuhi, right?
Aha. Mhm.
So from there akakuja mi kufika, alifika saa 3 morning, nikamchukua nikamuuliza, "Hey, mbona umechelewa? Ulikuwa umeniambia utafika saa 8 ya usiku." Akaniambia mimi nilichukuliwa na ex boyfriend yangu tukaenda kukunywa mpaka morning, ndio maana alichelewa. So nikamchukua nikampeleka kwa BNB akapumzika, right, mpaka morning.
Mhm.
Saa 8 akanipigia simu akaniambia nimeamka, nataka mahali naweza lala. I mean naweza kula lunch. Nikamwambia it's okay, ni sawa, kuna place naweza kupeleka inaitwa Homeland, ndio wanapika choma poa. Kwa unataka choma na unataka ugali na greens. Mimi nikampeleka, right?
Mhm.
So from there mimi sikuwa na any another story, niko nampeleka kule lunch, tukuje kwa salon atengeneze nini? Atengeneze nywele. So tukiwa pale akaniambia tena anataka kwenda kwa nani? Kwa dentist wake, kuna meno yake mbaya iko chini ilikuwa inawekwa nini bracelets, right?
Mhm.
So mama,
Ametoka UK anakuja kuwekwa bracelets Kenya.
yeah, ndivyo aliniambia.
Aha.
So mimi nikamwambia mimi siwezi kupeleka kwa daktari wako aone nini akuweke meno.
Aha.
So mimi naweza rudi kwa salon niende, wewe uende kwa meno tuonane kesho. Akaniambia hapana, tupeni nitakulipa siku ya leo. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia atanilipa siku ya leo 5000. So mimi nikampeleka Kahawa West, akawekwa nini, akapimwa hizo story ya meno ni nini kila kitu.
Mhm.
Then after there akaniambia nipeleke mahali naweza relax nikunywe kidogo ama nikupeleke out. Mimi nikamwambia hapana, mimi sitaki kwenda out. Number one, I don't go out at night. Mimi siendagi out usiku.
Yeah.
So huyu mama akaniambia ni sawa kama hutaki kwenda out ni sawa, wewe nipeleke mahali naweza relax, nikimaliza kukunywa nitakuambia ukuje unirudishe mahali nalala. Cause wewe unajua mahali mimi ninalala. Nikamwambia ni sawa sawa. Si nimpeleka mpaka mimi nikakuja kwa hao nikapikia mtoi wangu and nikafeed mtoi wangu, yeye nikamwacha kwa club.
Mhm.
After saa 5 ndio akaniambia nimaliza kutei, nikatoka nikaenda nikampeleka mahali kwa nalala. Kufika kwa nyumba tena ananiambia nimfanyie massage kwa mgongo.
Mhm.
Akaniambia sasa nifanyie massage kwa mgongo.
No, anataka massage ya mgongo sasa.
Yeah, sasa after hiyo usiku na alikuwa mlevi, akaniambia alikuwa amekunywa six white cups. White cups si nane, alikuwa amekunywa white cups nane.
In the less of 2 hours. So mimi nikamwambia siwezi kufanyia massage, siwezi kufanyia massage kwa BNB. Kuna kasaro ni kesho, kuja kesho tukufanya massage. Akaniambia hapana, I have a 10 pound na hii ni 10K ya Kenya. Si nikupe hii 10 pound unifanyie tu massage as a extra money. Nikamuuliza tangu lini 10 pounds ikakuwa 10,000 ya Kenya? Hiyo niko nayo mpaka wale hiyo 10 pounds. Alikuwa ananichanganya tu. So mimi nikamwambia I don't do tena, sina hata massage oil. Mimi nikatoka nikachukua msee wangu wa Uber, alikuwa ameningoja kwa gate, nikarudi kwa hao. Tukamkania on date 28 kwa salon. Huyu mzee nikamfanyia services zote kutoka kichwa, full manicure, pedicure, kila kitu nikamfanyia. Imagine saa 5, saa 3 ya jioni kumrudisha pesa, akaanza kusema ati jana uliniibia, jana uliniibia, silipi, twende polisi, silipi. Walai nilimfanyia services za 17,500 na akakataa kulipa. So mimi saa hizi bosi wangu amekataa kunipea mshahara yangu, right? Na amekataa ameniambia nisiende kazi, nisifanye kazi kwa hiyo pesa anaidai. Mimi nikamwambia lipe, akakataa kulipa, nikampeleka police station. Bro, simu yangu ikachukuliwa DCI akisema ndio kuchukuliwa through M-Pesa. Mimi sijui pini yake, sijui pesa yake, na mimi sikumkula na sikulala na yeye. Bro, mimi niliambiwa tu toka nje kidogo.
Nataka si tudu nini haki serious?
Na tukiwa station akaingia live kwa Mali Safi, akaingia kwa Mali Safi, akaanza kusema ati ameibiwa na TikToker, ameibiwa na TikToker.
Sasa tutamsaidia aje? Lakini Big Daddy tutamsaidiaje huyu msee?
Wacha tumsikize kwanza Magda. Tulia tumsikize.
Big Daddy venye uko na chai moto tunangojea.
Magda, mimi nataka huyu mzee Magda, mimi nataka huyu mzee alipe tu pesa yangu manze, alipe bili ya 70,500.
Itabidi tu mngoje, haina haraka.
Ndio tu mimi nataka nilipe pesa yangu manze.
Tutampata wapi? Una namba yake tumpigie?
Sasa niko na bili nafaa kuchaji. Yes.
Uko na namba yake tumpigie?
Ati hapo niko na namba yake.
Hakuna namba ya Kenya?
Eh, ako na namba ya Kenya.
Tupatie Grace namba mpigie.
Aliitwa kwa Mali Safi. Aliitwa kwa Mali Safi na akakataa kukuja.
Hebu patie namba yake Grace ampigie.
Haya, Grace, hebu wacha niandike hapa. Wacha kidogo tu.
Mama alikataa kupewa happy hour, akakataa kulipa. Unaona vile wasichana wanawake wana behave.
Tukiwa kwa DCI aliingia online kujaribu kuniharibia jina kwa DCI.
Serious.
Akaingia TikTok kwa Mali Safi kuniharibia jina. Kuitwa juzi, kuitwa hiyo siku the next day nilikuja ku clear my name, akakataa kukuja na akaanza kutusi Mali Safi.
Oh, alikataa kunini? Alikataa, alianza kutusi mali safi. We Grace, hebu nini unmute uchukue hiyo namba upigie huyo jamaa. Na nyinyi wenye mmejaza gesi jumla mko na biashara gani hapa mmepangana hapa? Mko hapa kwa foleni ni kama huku hakuna chakula.
Drop drop tukunywe chai. Big Daddy pigana comeback yako msee.
Haya, Grace, andika hii namba. Alikataa kulipa kabisa, alikataa kulipa. Grace,
Acha nichukue simu ingine huku chini.
bana, alipe pesa. Niko na bili za kulipa hapa bana. Anakataa kulipa pesa yangu kwa nini? Alafu mpaka analipana na ninawekwa ndani. Akome, yani kome kabisa. Akuje hapa aelezee vizuri. Kwa sasa mimi anipe pesa yangu bana. Hey, I have a bills to pay.
07.
20
Mhm.
28
Mhm.
52 73. Anajiita anaitwa Joy lakini amechange jina.
Grace, chukua namba. Tumalize hii ndio tuendelee na hii yetu.
Big Daddy, kwani M ni moderator bado juu na nini wana rejectiwa, imedecliniwa.
M ni moderator wa nani? M ni adui.
Si imedecliniwa twice ndio nikapandishwa.
M si moderator hapa. Mimi ndo nimekupandisha.
Sawa.
Magda.
Mwambie akuje hapa kwa Big Daddy.
Yesu umempata?
Ako WhatsApp, simuoni WhatsApp.
Ako WhatsApp, anaweza piga direct pia.
No, nani anaweza piga direct? Tutafute mtu wa direct call.
JB unaweza piga direct. Juu mi labda nipige na hii simu niko nayo live sahi. Direct.
Mnipe nipige direct. Namba ni